We mwalimu we uganga kazi mwalimu we. We mwalimu we uganga kazi mwalimu we. Nakuja kisiri siri we. Pangana majamvia we unakuja kisiri siri we. Pangana majamvia we nakuja kisiri siri we. Pangana majamvia we nakuja kisiri siri we. Nakuja kisiri siri we. Pangana majamvia we tunakuja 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 kisiri siri we. Pangana majamvia. Kaja.
Kaja mwenyewe kwa Kilindo Mpemba.
Kaja.
Kaja mwenyewe kwa Kilindo Mpemba.
Mashallah, mashallah, mke wangu Bi Khadija. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mke wangu nimekuita hapa Bi Khadija, na jambo nataka nikueleze. Na si jambo tu, nina shida kubwa sana. Shida yangu mimi Bi Khadija. Walimwengu bana Adama wanahitaji dawa. Tena dawa ya huba mke wangu. Ninavyokujua ni fundi wa mahaba. Nimekuita hapa unipe hiyo dawa mke wangu. Hivyo sitaki uniangushe. Naomba unipe dawa nikawaokoe binadamu. Wanielewa mke wangu?
Nakuelewa.
Sababu nakuamini mke wangu, ndio maana nikakuita unipe hiyo dawa. Sitatamani uniangushe.
Usijali mume wangu. Mimi nitakupa kila kitu unachotaka. Usijali, hizo dawa nitakupa. Ila ukumbuke kitu hicho kimoja, masharti yetu tuliyoweka, usije ukakiuka masharti.
Mkutoe hofu mke wangu Bi Khadija. Siwezi nikavunja masharti. Kwa maana ninavyokupenda wewe, sidhani kama mwingine nitampenda zaidi yako wewe. Hivyo ondoa hofu, sitavunja agano.
Usijali mume wangu. Nikiwa kule Jidde nitakuotesha ndotoni. Au kama ikitokea nikiwa na wewe, basi nitakupa hizo dawa. Usijali kabisa, ondoa hofu.
Katoka mbali karudi mbali, jide. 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 Katoka mbali karudi mbali.
Habari yako kijana?
Nzuri tu mama, nzuri sana tu.
Za kazi?
Mimi nashukuru Mungu ndo namalizia malizia wapo ngomba mwisho kusafishia huo. Ili mradi na mimi niwaijua iliende nyumbani mama.
Ah, ushamaliza kazi. Basi vizuri. Ila ile pesa ambayo imebaki kwangu utapitia pale nyumbani kwa yule dada pale. Nilipofikia pale.
Kwa yule mzee nani yule pale pale kwa yule mzee yule ulopifikia pale?
Pale nilipofikia nyumbani ndio nilipoacha ile pesa. Utaenda pale utaichukua pesa yako. Ila mimi kesho naondoka mjini.
Hakuna shida madamu, wasalimie bwana huko mjini watu wote. Sisi huko ni wazima tu. Tupo tuna vibarua barua vyetu hivi hapa, tunalima lima tu vimongwa hivi. Ili mradi maisha yaende.
Au tutaondoka wote kwenda mjini.
Madamu wewe mwenyewe bwana, mimi bwana huko mjini kwenyewe. Sidhani kama nitaweza huko mjini. Mjini mambo mengi madamu.
Mimi nataka uje mjini bwana. Namba si nilikuachia?
Namba umenicholea kwenye kikaratasi kile madamu.
Ile ile namba sasa. Ukijisikia tu kuja mjini wewe uje mjini bwana. Au wewe unapenda kukaa shamba unaendelea kulima lima hapa unataabika eh?
Hakuna shida madamu bwana, mimi nitanshauri msela wangu mmoja kuitwa Masiwa ambaye ndo nakaa naye pale, ndo amenifadhili kile chumba. Yeye ndo ameniweka pale. Wewe Masiwa. Sasa basi mimi nitanshauri bwana, madamu yenyewe ameniambia niende mjini. Kama akikubali yeye nitoke, mimi nitatoka nitakuja huko mjini.
Kule mjini maisha yako yatabadilika. Yaani utakuwa mkaka fulani hivi mwenye muonekano. Si unanielewa vizuri?
Si unaonaga wale wakaka kwenye TV?
Ah, tunaangaliaga tu mambo yetu mipira mipira tu haya.
Sio mpira bwana, yani ninamaanisha kwamba kuna bongo movie. Sawa? Si unaonaga walivyo watanashati. Kwa hiyo na wewe utabadilika, utakuwa ni mkaka fulani, yani mtoto mzuri, yani uko vizuri kabisa.
Madamu bwana, sisi wazuri vipi bwana? Wazuri wako mjini wakina nyinyi hapo bwana. Madamu, sisi wazuri tuko shamba huko tunachezea top.
Mimi nitakubadilisha yani maisha yako, yani utatumia simu nzuri, utalala sehemu nzuri, nitakuvalisha mavazi vizuri, au sio? Njoo mjini, mimi nitakugharamia kuhusu mavazi nini, ila na hicho Kiswahili chako, yani lafuzi yako ambayo unazungumza. Ukifika mjini hiyo itabadilika. Yani utaongea kama mkaka fulani wa mjini yani.
Hakuna shida madamu, mimi nitamshauri msela wangu Masiwa, kama ikiwa vizuri mimi utaniona huko madamu. Ha!
Brother Mgaya.
Ndugu yangu, upo?
Naam. Nipo vipi?
Hapa hapa?
Hapa hapa.
Ah bwana wewe.
Mimi nipo hapa hapa ndugu yangu.
Kweli?
Kweli?
Masiala.
Bila masiala, mimi hapa nimetoka hivi kati tu kumwangalia mshikaji.
Eh. Mshikaji gani tena huyo?
Sitaka kumwangalia yule jirani yangu, ila nipa ahadi. Baada ya kunipa ahadi ya kazi, si unajua kazi zetu hizi za kunyanyua zege, kunyanyua matofali nini kila kitu eh.
Wewe una majirani wengi bwana, jirani gani sema?
Wewe si unamjua jirani yangu?
Ni Shayo?
Eh, huyo huyo bwana Shayo.
Sasa kama Shayo, nina jambo langu kwa Shayo.
Jambo gani tena?
Nina jambo langu pale pale kwa Shayo.
Kazi.
Eh, kazi tena? Ila kazi hii nitakayokupa mimi binafsi. Kwa siku nakupa shilingi 20,000 ya Kitanzania. Nataka namba za mke wa Shayo tu. Kwa ufupi, mimi namtaka mke wa Shayo.
Unataka namba ya mke wa Shayo?
Eh, ni ajabu.
Sikiliza blaza. Mimi nakuheshimu sana. Na katika kuheshimu wala mimi sintoafikiana wewe kupata namba ya mke wa Shayo hata siku hii, hata siku moja, kwa sababu yule ni mke wa mtu. Alafu Shayo unavyomuona Shayo jinsi alivyo Shayo kama Shayo. Shayo mimi ni rafiki yangu kipenzi mno. Alafu Shayo halali vizuri, hali vizuri. Shayo anaspendi mambo kibao kichwani kwake sababu ya kumfikiria mke, sababu ya kumpenda sana mke wake. Unamtaka vipi mke wa mtu? Naenda kumwambia Shayo.
Alafu bwana, wanaume wengine wanaga takaba kabisa. Sikiliza. Mwambie, usimwambie. Nikiamua langu sirudi nyuma. Mimi ndo naitwa Mgaya. Nafyeka tu. Ataingia tu kwenye laini, atajaa tu yule. Mimi nachapa lapa. Hivyo tu.
Kielele chako Mwambie Shayo kitu gani? Unajua kama unatuharibia kazi.